Ambao anawatusi wadada weusi ni msenge sana. Hawezi akawatusi wadada weusi. Kwa nini hawatusi? Yeye mwenyewe anatumia mkorogo. Siwezi nikaendelea na kuishi weusi wangu, acha nifanye nini? Nikatumie mkorogo, nikajichubue. Na wengine wakasema a, hii rangi yangu ambayo imefanya nini? Nimetosheleza kwenye hii rangi yangu hapa hapa.
Karibu tena once again, mambo vipi mpenzi mtazamaji Drama TV, mimi ni Tage Kevo Mr. Content na leo bana tupo somewhere ambapo tupo na mwanadada moja kati ya watu ama ma female ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya tasnia ya sanaa ya kambi Nyarugusu. Utajua kwamba role yake ni ipi ama anajishughulisha na nini zaidi sana kwenye sanaa ya Nyarugusu, sio? Huyu hapo namuita Wolper, ni moja kati ya watu ambao bana wamekubalika kwa kipindi kifupi sana na challenge zao kwenda kuwa accepted sana zaidi sana. Nikukumbushe tu nikusanue kwamba challenge yake ambayo aliweza kuifanya na Malvo Yeded ambao ilikuwa ni moja kati ya challenge ambazo zilipata like nyingi sana na watu wengi walicomment kufuatana na issue ya wimbo huo ambao bado hujatambulishwa rasmi, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Yeah.
Harakati ziko fresh.
Nzuri kabisa.
Mbona umepoa sana?
Kama kawa.
Mambo nini eh?
Nipo sana sijapoa na siwezi nikapoa.
Inapofika asubuhi unakuwa lazima uzingatie kitu gani?
Kuzingatia asubuhi kuhusu
Yaani unapoamka tu lazima uende kwanza wapi ama ufanye kitu gani? Maana unajua kuna wengine waga ni watu wa mazoezi, labda unakimbia kimbia ni jana stiki ama usafi.
mimi ni mwanamke, nikiamka asubuhi lazima nifanye usafi za nyumbani, niamke nifagie, chote maji, nioshe vyombo, nikashughulike na jiko.
It's Wolper.
Yeah.
Unapomwona Wolper unakuwa umeona mtu ambaye anapenda vitu gani ama mtu wa namna gani?
Vitu vizuri vizuri tu.
Mtu ambaye anapenda peace, kukaa peke yake au vipi?
Peke yake, yani ni mtu ambaye hataki watu wengi wengi kwa sababu hataki maneno maneno na watu wengi wengi.
Umbea umbea hapa.
Yeah.
Okay. Ya bana, moja kati ya kitu ambacho bana nimekisikia kwamba wadada weupe siku hizi mnawatusi sana wadada weusi, ni kwa nini?
Ah, huyo ambaye anawatusi wadada weusi ni msenge sana. Hawezi akawatusi wadada weusi. Kwa nini hawatusi? Yeye mwenyewe anatumia mkorogo.
Okay.
Kwani yule dada mweusi naye anaweza akajishughulisha pia na huo mkorogo hivyo hivyo? Sawa. Sasa kwao hajataka, kwao ndo amejisikia tu awe na hiyo rangi yake mwenyewe. Kwao ndo hivyo.
Kuna maana hiyo issue kiupande wenu nyinyi kama wanawake mmeichukuliaje? Yani kiupande mwingine labda ni mtu ambaye huenda anatafuta brand ama huenda anaongea kitu ambacho kipo kweli.
Ya, kila mtu na brand yake na kila mtu huanzisha pale ambapo anaona hapa nikianzisha hapa nitapata brand. Yawezekana hapo ndo aliona nikianzisha hapa nitapata brand yangu.
Kama hivyo kabisa.
Yeah.
Kwenye moja na mbili ya jana ambapo nilipitia kwenye mitandao ya kijamii kwenye platform digital, nikakuta kwamba anasema kwamba wadada weusi ndio wadada ambao wana uchafu uchafu na pia ni kama vile mkosi. Labda kiupande mwingine wewe hiyo update umeshakutana nayo na kama umeshakutana ama unahisije ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea zaidi sana, wamemkosea nini wadada weusi?
Hata simuelewi mbinti ambaye anaongelea wadada weusi. Sawa. Ndio sisi wote tulikuwa ni weusi kabisa. Yaani tumechangia kwa mkorogo nini mambo kama na hayo. Sasa uwezo yani yeye mwenyewe kwanza ambaye anaongelea wadada weusi, yeye mwenyewe anatumia mkorogo. Sawa. Hebu imagine asitukane sijui wadada weusi, sijui kwamba ni wachafu. Ah, sio kweli. Kwanza mtu mweupe ndo wa kwanza kuwa mchafu. Kwa nini? Weupe ukizidi sana mtu ana kashombo fulani ambao anakatoa hivi. Sasa kwa yeye asiwatukane sana wadada weusi.
Kabisa.
Kwa wajua wadada weusi gharama ya kutumia mafuta wanayo, lakini wanapuuzia tu. Kwa ndo
Na kuna wale ma black beauty, au sio?
ya kila mtu na rangi yake ambayo ameona hapa nikikaa hapa mimi najikubali kwa hapa hapa.
Kabisa.
Kwa ndo hivyo.
Okay, moja na mbili ya kitu ambacho ningependa kujua zaidi sana ni kuhusiana na wewe. Itatokeaga ama ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe na watusi wa dada weusi zaidi sana? Ni watu ambao wewe unawaheshimu kiupande gani?
Yaani kiupande wangu mimi siwezi nikawatusi. Kwa nini watusi sasa? Kwa sababu ndio kuna mtu ambaye amezaliwa na rangi yake, kuna ambao walizaliwa weupe na ambao kumezaliwa weusi. Na kuna wengine kuona mimi siwezi nikaendelea na kuishi weusi wangu, acha nifanye nini? Nikatumie mkorogo, nikajichubue. Na wengine wakasema hii rangi yangu ambayo imefanya nini? Nimetosheleza kwenye hii rangi yangu hapa hapa. Kwa ndo hivyo, yani mimi siwezi nikasema tu kwamba sijui ni watusi nini, sio kweli. Yeah.
Kabisa. Bana, moja kati ya kitu ambacho tungependa kujua sisi kama watu ambao wanakutazama kupitia Drama TV online, tungependa kujua Wolper ni mtu ambaye anajishughulisha na nini zaidi sana hapa kambini Nyarugusu.
Yeah, mimi ni mtu ambaye najishughulisha kupitia sanaa. Sawa. Natumika na kina Gatuso pale, nikizani wengi wananifahamu kidogo kwa wale ambao nimetumika. Ya, ndio hivyo.
Wewe ni actress, yani actor, mwigizaji. Moja kati ya kitu ambacho ningependa kujua zaidi sana katika ufanyakazi wako zaidi sana mpaka sasa hivi hapo una muda gani labda toka umeanza kazi?
Yeah, mimi nilianza kazi muda, useme kwanza kazi ambayo nilikuwa naitumika ndio hivyo ilikuwa I trend kihivyo.
Haijakaa yani kwenye
Nilianza kufanya kazi na wakina Ades kule chini, kama kuna ambao wanaweza kumfahamu sijui. Ades, yani kwenye nitumika na wakina Ades na wakina Maridadi kwenye movies moja hivi za movie nini za love story. Lakini ndo hivyo, unajua kama humu kambini hauna mdhamini au kama hujananili, yani hapo una chochote. Baada ya hapo pia ndo alianzaga kuniona huko akina Gatuso na akina director Elimika, wakawa wamenivuta kwenye kazi hiyo ya nanili ya uigizaji huko kwenye comedian. Ndo nikawa nimekuja huko.
kabisa.
Kwa
Kwa sasa hivi hapa kitu ambacho tungependa ukijua zaidi sana kwenye kazi zako, ha? Unaweza ukawa na knowledge gani ama uzoefu gani katika hizi movies za life story? Ni movie ambazo unazipendelea ama uwaga unapenda tu za lifestyle za maisha kawaida?
kawaida tu.
Kawaida. Hapa ni moja kati ya watu ambao wana talent gani ama wana talent ngapi ambazo wanazoishi nazo pia? Tofauti na uigizaji unaweza kitu kingine gani?
Yeah, tofauti na uigizaji hapa kuwaza labda nikafanya biashara, nikifanyikiwa moja mbili tatu, kapata kananili kangu hapo kamtaji kidogo, nikaanza kujishughulisha na biashara. Yeah.
Kama hivyo. Wewe ni mwigizaji na nafikiri wewe ambaye aliwatusi wadada weusi pia naye ni mwigizaji. Labda ikitokea mkafanya kazi ya pamoja, wewe unaweza ukarizia, inaweza kitu ambacho kipo kinaweza kudisappoint ama unaweza ukaona kabisa hapa acha tu nifanye naye kwa sababu ni hivyo.
Kwanza na ni mwigizaji anaigiza kwenye nanili gani? Nataka nijue kwanza hapo kwa mfano.
Okay, nafikiri watazamaji wa Drama TV ni moja kati ya watu ambao hatuwezi tukaweka public sana kuwataja majina yao, lakini watu ambao wanafuatia mitandao ya kijamii tayari wameshaweka wameshaonesha kabisa kusema kwamba ni mwigizaji na ni mtu ambaye anafanya industry ambaye anajitafutia brand kupitia kauli zake hizo hapo kiupande mwingine.
Yeah, tuseme kiufupi mimi kwa sababu sina bifu naye na sina ubaya naye. Tukikutanishwa kwenye nanili au tukiunganishwa kwa kufanya kazi naweza nikafanya kazi naye. Lakini kwa kufanya naye kazi inabidi nikikutana naye na nikamshauri moja mbili tatu, nikamwambia so kweli. Sawa, kwa sababu huko mtandaoni kuna mambo mengi. Utakuja kumtukana mtu ambaye na ukija kuongea hivyo kila mtu na kusikia kwake na kila mtu na mtazamo wake. Kesho ukaja kupata madhara fulani kupitia hivyo. Ndio lazima mtu unaweza kuchukua nyingine brand ya kuongea ya kufanya, naweza nikajishughulisha hivi au naweza nikafanya hivi nikapata brand yangu. Brand ni nyingi za kutaka mtu unaweza kufanya hivi na brand yangu ikainuka, zipo kabisa. Sasa sio kwamba kukaa unawatusi wenzako wanawake, sio vizuri.
Kabisa.
Sio poa.
Kabisa. Tukiachana na Wolper, kuna mwigizaji mwingine gani wa kike ambaye anamtisha zaidi sana?
Kumtisha nani?
Wolper. Yani ambaye anakutisha wewe, yani tofauti na wewe, yani nani mwingine ambaye unahisi huyu hapo waga anamkubali sana yani?
Wolper. Yaani cha kwanza ni ujikubali kwanza mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikasema mimi sijui niangalie sijui labda mwenzangu kananili, kwa sababu kwa karne ya sasa hivi kila mwanamke anajikubali.
Kabisa.
Uwe mbaya, uwe mzuri, uwe nini, yani kila mtu anajikuta yani ana brand yake, kila mtu anajikuta yeye ndo yeye, yeye ndo yeye. Kwa ndo hivyo.
Kabisa. E bana, la mwisho kwa watu ambao wanakutazama kupitia Drama TV online na watu weusi kwa sasa hivi, kwa washauri nini wale wadada weusi ambao wanatukanwa sana?
Yaani mi ushauri wangu kwa wadada weusi ambao wanatukanwa, cha kwanza nitasema pole yao, na cha pili wachukulie tu poa. Wachukulie poa, maana dunia hii ina changamoto na kila mtu na nanili yake. Kwa wamchukulie huyo hivyo anavyotukana nyewe wadada weusi, wamuone hivyo hivyo tu, labda na brand yake ambayo anaitafuta, kwa wamsamee tu kwa hilo.
Okay bana, hapa ni Drama TV na hapa tulikuwa na Wolper pamoja kati ya ma beautiful girl ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki ama tuseme tasnia ya filamu ya hapa kwetu kambini Nyarugusu, ambao ni ma-actor ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa kwetu, ambao wanawakilisha Bembe to the world popote pale kupitia filamu zao pamoja na movie ambazo wanazidi kuziwakilisha. Mimi ni Tage Kevo Mr Content, ni one of the best shooter, ni Nigga Man behind the camera, na bana, tukutane kwa wakati mwingine. Chao.